Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu tupo katika siku yetu ya tatu ya mfungo wetu wa ukombozi, wa kukomboa vile vitu vyote ambavyo adui aliviiba, na kuna hali fulani ambayo Mungu anaenda kukomboa kila kitu ndani yetu. Na leo tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 3, nitasoma mstari ule wa 7. Maandiko yanasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Mungu anampa Musa pale ambapo aliitwa Musa kwenye kile kichaka cha moto, kile kijiti kilichokuwa kikiwaka moto. Halafu Mungu anaanza kumpa wazo Musa la jinsi yeye Mungu anavyotaka kumtumia Musa. Halafu anamwambia Musa, ninataka wewe nikuinue kwa ajili ya ukombozi wa watu wangu Israel. Akasema, nimeyaona mateso yao, nimeona kilio chao. Na ndio maana akasema, hakika nimeyaona yale mateso ya watoto wangu, ya watu wangu. Sasa na hicho kilio chao nimekisikia. Kwa sababu hiyo ninataka nikuinue wewe ukahusike kwa ajili ya ukombozi wa wana wangu Israel. Sasa utaanza kuendelea kusoma hapo, utaona jinsi Musa alivyoanza kusema na Mungu, na Musa akataka uhakika wa je, hicho kinachoongelewa kitakuwa na nguvu kiasi gani, na Mungu anavyozidi kumhakikishia kwamba hapana, wale wanapitia kwenye mateso, lakini ninalitazama agano langu nililoliweka na baba zao Ibrahim, Isaka na Yakobo, ambapo nilisema hakika hawatakaa katika utumwa, hawatakaa kwenye mateso, lazima ukombozi uwepo kwa ajili yao, na nimeyaona mateso yao. Kuna kitu nataka hapa ukishikilia vizuri sana katika ibada ya leo, ya kwamba nimeyaona maumivu yao, maana nayajua maumivu yao. Yale maumivu anayajua. Anasema ninayajua maumivu yao. Anajua mateso ya Israel, jinsi ambavyo wanateswa, jinsi ambavyo hawakustahili kuwepo kule kwenye yale mateso, lakini mateso yale yanaendelea kwao, na yeye Mungu amelisimamia agano kutaka kuwatoa wale na kuwakomboa wana wa Israeli katika yale mateso. Kuna kitu nataka niseme na wewe asubuhi ya leo, ya kwamba katika haya maombi ya ukombozi tunayoendelea nayo na mfungo huu, Bwana anayajua maumivu yako. Usije ukasahau kabisa ukadhani ya kwamba jicho la Mungu halioni wala sikio la Mungu halisikii. Bwana anayaona unayoyapitia, na Bwana anayasikia maumivu yako, kama vile ambavyo mtu wa kawaida aonavyo kuugua kwako, kama vile ujionavyo ndani yako unavyougua. Bwana anaona maumivu yako. Na katika wiki hii Bwana anaenda kukutana na maumivu yako, na Bwana atainua watu, atainua mazingira, atainua kabila za watu kwa ajili ya kukutoa kwenye maumivu yako. Kama vile ambavyo Mungu aliweka kitu hiki ndani yangu, aliweka ujumbe huu ndani yangu, akasema nami kwa ajili ya ukombozi wako wiki hii. Huwa una uhakika Bwana amenitumia kwa ajili ya kukukomboa katika maumivu yako, na ndio maana tunaomba pamoja, na ndio maana ninakupa neno. Bwana ameachilia mafuta kwangu ili nikuhudumie. Anakuinulia watu. Mungu huwa ana desturi ya kuinua watu, anainua kabila za watu, anainua mazingira, anajiinua yeye kupitia vitu vinavyokuzunguka, halafu kupitia vile utamuona Bwana. Na mimi nikutie moyo, ndani ya wiki hii unaenda kumuona Bwana katika mazingira yote ya mateso yako, katika haja ya moyo wako na uhitaji wako, hakika unaenda kumuona Bwana. Bwana huwa anainua watu ambao hata huwajui, lakini watu lazima uelewe ya kwamba Mungu ana bado malaika zake anawatumia. Una malaika wa Mungu atakuja wiki hii na kukuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida. Malaika watashuka, watakuja kwako. Nataka nikupe tu hadithi moja ambayo ilishawahi kunitokea, story moja ilishawahi kunitokea miaka zaidi ya 12 iliyopita. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa katika hali ngumu sana ya madeni. Nilikuwa nadaiwa mno mno, na nilivyokuwa nadaiwa Ikafikia kipindi nikawa sasa katika juhudi za kulipa yale madeni, nikawa najikuta sina chochote mfukoni. Nimekaa muda mwingi sina fedha, na hata kuna kipindi fedha ikakata kabisa, hata ya kulipa madeni nikawa sina tena. Kwa hiyo nikawa kwenye kipindi kigumu sana, kwa wanaodaiwa wanakuwa wananielewa. Sasa nikawa namlilia Bwana, macho yangu yote nilimwelekezea Bwana. Halafu nilifundishwa sasa na nikaelewa kwa habari ya utoaji. Kwa kila nikipata kitu chochote nakitoa, naambia Mungu naomba unisaidie, naomba unisaidie. Natoa sadaka sana, natoa sana, nikipata fedha natoa yote kama ilivyo. Mungu nisaidie kwenye haya madeni. Kwa nikawa bado nipo kwenye hali ngumu sana ya kudaiwa, japo kwamba nilikuwa natoa sana sadaka. Lakini pia kuna kitu kimoja tu ambacho kilikuwa hakiishi zaidi ya ni mafuta kwenye gari yangu, kwa sababu nilishawahi kusimulia hapa kwamba nilipata gari nikiwa mtoto mdogo, alafu ni kwa muujiza wa Mungu na kwa maombi, alafu nikaingia agano na Mungu ya kwamba yasiishe mafuta. Nikachukua sadaka nikatoa, ikawa ni agano kwa Mungu kwamba gari lisiishe mafuta. Kwa kipindi chote hicho nilikuwa niko kwenye hali ngumu sana, lakini gari litakuwa na mafuta kwa namna iwayo yoyote, atajitokeza mtu, itatokea, yani mazingira yote, lakini gari lilikuwa lina mafuta muda wote kwa ajili ya lile agano. Sasa katika hiyo hali ngumu sana ya kudaiwa, nakumbuka siku moja nikawa nimeitwa kwenye interview ya redio. Kuna redio moja iko pale kwenye ile jengo la nani, ule mtaa wa Uhuru ule. Ile redio ni nadhani ya CCM ile. Kuna redio fulani iko kwenye ile jengo la Uhuru pale, nimesahau jina kidogo. Kwa hiyo nikaitwa pale kwa ajili ya interview. Siku hiyo nakumbuka kabisa, mpaka asubuhi wananipigia simu wale watu, wananiambia bwana, tunakukumbusha interview, usije ukaacha. Tumeshawaambia watu kwamba Pastor Myamba atakuwepo, hebu tunaomba bwana usije ukatusahau. Nikaambia nakuja, nakuja. Ndani ya moyo wangu, ndani huko kuzito, yani nilikuwa nasema mimi siwezi kwenda kwa sababu ninayoyapitia ni magumu. Yani naona tu mnanihoji wakati mimi na mambo yangu ambayo yameshafika shingoni, halafu wao wanataka kwenda kunihoji. Wakanibana, nikamwambia sawa, nitakuja, nitakuja. Sasa wakati naondoka, nikamwambia Mungu, niliomba maombi mazito sana. Kaambia Mungu, nataka unikumbuke, nataka unikumbuke, nataka uniokoe. Mungu naomba uniokoe, na siwezi kuacha kwenda kwa hawa watu, nitaonekana ni mtu wa ajabu, ninaenda, lakini Mungu naomba uniokoe. Tazama Mungu aliye hai, hata hela ya kwenda kupaki hiyo gari pale sina. Nitapata wapi hela ya kwenda kupaki 100 ile ya kwenda kulipia wale watu wanaopaki parking pale? Sina. Gari kweli lina mafuta kwa ajili ya lile agano, lakini sina hela ya parking. Nikienda nitalipaki gari, ninapomaliza interview sasa nashuka, ninalipia nini yale wale watu? Nawalipa nini wale watu wa parking? Ndani yangu ni Mungu akasema nami, akasema nenda. Naona kabisa kuna kitu kinasema nenda, japo alikuwa haongei kivile kama anavyoongea sasa, lakini ndani yangu nikawa napata tu ule mwamko wa kusema nenda, nenda, nenda. Kwa nikaenda kwa level vile vile zile zile ndogo, wakati Mungu anasema na mimi kwa viwango vile vidogo. Kwa nikaondoka. Wakati niko kwenye gari nikaambia Mungu kumbuka. Nikaambia kwanza kumbuka agano nililoliweka na wewe. Mungu liye hai, kumbuka uaminifu wangu kwako. Nikaambia Mungu nataka wewe ukumbuke jinsi ambavyo nimekuwa mwaminifu kukutolea. Hapo nikaanza kusoma yale maandiko. Kumbuka Mungu ulisema nini? Ulisema mtu akitoa inakuwaje? Ni njia nzima ninaendesha gari naelekea huko Lumumba kwenye interview. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ninahitaji shilingi 300 sio mia ngapi kipindi hicho ya kulipa parking, kwa sababu gari na mafuta, ninaenda kupaki pale, nitalipa nini wakati wa kushuka? Ndani yangu nikajipa moyo, nikaenda mpaka pale Lumumba, nikafika, nikaambia Mungu ninalipaki gari hili. Yule parking anakuambia paki hapa, unapaki. Ninapaki huku ninajua sina hata 100 ya kulipa nikitoka. Hafu ndani yangu nikaambia Mungu naomba amani yako. Nikapanda huko juu kwenye hiyo redio, nikahojiwa, nahojiwa ile kipindi ambacho yule mtangazaji anasema haya, kama simu ya mwisho sasa anapokea kwa mwenye swali hivi na hivi, kama vile unavyoona redio vile. Yani ile simu ya mwisho alivyosema vile, ghafla tu hali yangu ya ndani ikakata network fulani pale, akili haikuwa pale tena. Ninawaza hii ndio simu ya mwisho, ninashuka kule chini kule, hela ninapata wapi? Ninapata wapi hela? Unamuomba nani hela akuelewe?
Kuna nyakati ambazo unapitia, unaweza ukawa una jina kubwa, huna hela kipindi hicho. Unaweza ukawa unajulikana na hauna hela na unapitia magumu tu. Kwa nikajiuliza kwamba ninapata wapi? Nikashuka chini. Kwa mara ya kwanza ninakutana na malaika wa Bwana. Kwa mara ya kwanza nakutana na kitu cha ajabu sana ambacho ninamwomba Mungu kitokee kwako wiki hii ya ukombozi. Bwana alinikomboa kwa sababu nilikuwa natafuta hela ya parking tu, hela parking tu. Achana na madeni ambayo nilikuwa nadaiwa. Achana watu kadha wa kadha ambao wengine wanakusubiria huku, wengine wanakusubiria kule, wanataka hela yao. Lakini cha ajabu, ninashuka kwenye lile gari. Ile ninashuka tu naliona gari langu hili hapa. Kuna mtu mmoja akatokea mbele yangu. Akasema, I say, nimekuwa nikikufuatilia muda mrefu sana. Nakupenda sana, unajua wewe. Hata familia yangu inakupenda sana. Njoo, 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 njoo. Akaniita pale. Akanipeleka kwenye gari lake. Alivyonipeleka kwenye gari lake, akafungua dashboard ile nani fulani hapo, kama pocket moja kubwa kwenye dashboard. Ile kuiangalia ile dashboard imejaa fedha nyingi sana. Yule bwana akaingiza mkono akawa anazichota zile fedha na kunipa. Sasa amechota za kwanza amenipa, nikashika mkono wa kwanza umeenea. Akachota za pili akanipa, nimeshika mkono wa pili zimeenea. Ikabidi sasa nichukue shati nilikunje hivi, akaanza kutia zile fedha, anachukua anatia, anachukua anatia. Sasa niko pale Lumumba katikati, ni sehemu ambayo watu wanapita wengi. Nikawa nimechanganyikiwa, ninamwangalia usoni, ninasema huyu ni mtu wa ajabu gani? Ninamwangalia kabisa, namuona. Akatia akasema, hizi sasa ni shukrani yangu, nenda. Nikamwambia nashukuru sana. Nikamwambia hizi hela saizi ni hatari hapa, wasije wakanikaba bure. Nipo mahali ambapo pana vibaka wengi na ni hela nyingi sana. Naomba namba yako ya simu, nitakupigia, nitafute muda nikuone, nije nitoe shukrani zangu kwa hiki kitu uliofanya. Akanipa namba, alivyonipa namba nikapiga kabisa, ikaita kwake, nikasave na kasave, nikatoka na zile hela nimezishika kwenye shati vile mbio mpaka nimeenda kwenye gari, fungua nikazimwaga pale, nikaanza kuzipaki sasa zile hela, weka huku na huku na huku kwenye gari ili zisionekane, piga loki milango hivi, washa gari. Mtu yule wa parking amekuja, nikamlipa hela yake pale, mbio ninaondoka, nimechanganyikiwa. Ninaondoka tu pale, ghafla kama hatua chache tu, ile sura ya yule mtu iliondoka ghafla kwenye macho yangu sha. Halafu na lile gari liliondoka ndani ya macho yangu, likaondoka kabisa. Yani sio kwamba nimemuona na anaondoka, yani sura ile imepotea mbele yangu. Halafu na gari lile sura yake, yani kumbukumbu yake imepotea. Nikawa naziona fedha kwenye gari, lakini sikumbuki aliyenipa ni nani. Halafu sikumbuki hata lile gari likoje. Kwa nikawa tu nimebaki na shangaa, hivi ni gari gani? Mpaka leo sikumbuki tena ni gari gani. Lakini wakati naliangalia nilikuwa najua kabisa, najua ni gari gani, yani namuona na yeye kwa sura, lakini baada ya hapo sikujua tena, na mpaka hivi leo hata kipita hapa siwezi kumjua tena, wala lile gari siwezi kulikumbuka tena. Alafu cha ajabu sasa, nikafika nikasema basi acha niipige simu. Simu ikawa inaita tu. Toka siku hiyo mpaka hivi leo ninavyoongea na wewe, hiyo simu ninayo na huwa ninaipiga, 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 inaitaga tu muda wote inaita. Unaweza ukapiga hata mara 100 ikaita tu, huwa haijawahi pokelewa hata siku moja. Ila hiyo simu ninayo mpaka leo. Kwa hiyo nini nikapata shida kidogo. Sasa usiache tu nikusimulie jinsi ambavyo niliondoka mbio. Halafu nilivyokuwa ndani ya gari ninaanza kuwapigia wale wadeni wangu, njoo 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 chukua, njoo tukutane, njoo nyumbani, njoo nyumbani. Wakaja, kila mmoja amekuja pale mbio, mwingine amebeba daladala. Kipindi hicho kulikuwa hakuna mambo ya bodaboda haya. Nakuja, nakuja, nakuja. Ndani ya muda mfupi nikawalipa wadeni wangu wote, nikawa sidaiwi hata shilingi moja, kwa sababu zile hela zilikuwa ni nyingi mno. Alafu nikabakiwa na hela nyingine, nikaenda kuziweka benki, nikalipa ndani ya siku moja, nikawa nimewalipa watu wote.
Alafu sasa baadaye sasa nimekaa zaidi ya miaka 6-7 huko mbele, nilipoanza kumjua Mungu zaidi, ndipo Mungu akasema na mimi, akasema yule alikuwa ni malaika wa Bwana aliyetuma kwako. Akaanza kunikumbusha sasa, halafu akaanza kusema na mimi kwa namna ya ajabu sana. Akaanza kunipeleka kwenye maandiko, akaanza kunipeleka kwa kina Gideoni, akaanza yani sehemu mbalimbali, akanipitisha kwenye Biblia mahali ambapo malaika walionekana, akanipitisha kwa kina Bikira Mariamu, akanipitisha mahali kila kona kwenye Biblia. Halafu akanithibitishia akasema hata yule alikuwa ni malaika wa Bwana. Kwa usihangaike sana kumtafuta, kwa maana hata ukimtafuta hutamkuta. Ni Mungu tu alivaa sura ya mtu akaja. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Maandiko yanasema tunaweza tukawafukuza malaika pia. Sasa kumbe Mungu anaweza akatumia watu alafu akajivaa yeye, ama akaweka roho yake, ama akawapa maelekezo kwa namna iwayo yoyote. Kwa hiyo nini nataka niseme na wewe, kwa nini hii story imekuja kwako siku ya leo? Ninataka Bwana akakutendee jambo jipya, Bwana akakukumbuke wiki hii ya ukombozi, Bwana akatende muujiza. Kuna mambo fulani ambayo nadhani labda atakuja kuisha baada ya muda fulani mbele, lakini nakuhakikishia ipo neema ya Mungu ya kumaliza hayo mambo ndani ya muda mfupi. Bwana anayaona mateso yako, Bwana anaona kulia kwako, kilio chako si bure mbele za Bwana, lakini Bwana anaenda kuachilia msaada kutoka patakatifu. Kama Bwana alivyomtuma Musa, akamuinua Musa kwa ajili ya Israeli, wana wa Israeli, kuwatoa katika mateso yao na kuwakomboa katika dhiki yao, na kama vile ambavyo Bwana aliniinulia yule mtu ambaye nimekusimulia katika hii hadithi, ambaye alitumika kwa ajili ya kunifutia madeni yote na kwa ajili ya kuniinua katika viwango vingine kipindi hicho, basi ujue kabisa na Bwana ana uwezo, yule yule aliyetutumia, yule yule aliyemtumia yule mtu kwangu, yule yule aliyemtumia Musa kwa wana wa Israeli, ndivyo atakavyoenda kumuinua mtu kwa ajili yako. Nataka uwe na imani hiyo, nataka ulishike hilo. Mtu mmoja aseme ya kwamba mimi ninaenda kuhudumiwa na Bwana, mimi nataka kuhudumiwa na Bwana. Halafu uwe na imani ya kwamba Mungu anaweza kwenda kumtumia mtu yoyote wakati wowote kwa dakika yoyote. Ni matumaini yangu ya kwamba hata hii hadithi ambayo nimekusimulia hapa itakuwa imekujenga sana na kukupa nguvu sana, na uweke taraja kwamba Mungu ni Mungu mwaminifu, ataenda kukuhudumia kwa viwango vyake katika wiki hii ya ukombozi. Bado tunaendelea kuombea vile vitu ambavyo tumeviainisha, tunaendelea kuviombea. Kaa katika mfungo, endelea kuomba ndani yako, soma neno sana. Wapo watu wanaosema nitupe mistari ya kusimamia. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja, usipende sana mistari ya kusimamia, iwe imekuja tu. Nataka uwe msomaji wa neno, nataka muda wote uwe unasoma, kwa sababu Mungu anaweza kadhihirika mahali popote kwenye neno. Nataka upite usome, upite usome. Mstari, topic tulionayo ni ukombozi. Bwana akaachilie ukombozi. Kwa kama tulianza kwa toba, sasa nataka saizi pita kwenye maandiko, pita kwenye maandiko. Na mimi naendelea kupita kwenye maandiko, alafu nitaendelea kushirikisha baadhi ya maandiko, lakini usitake kusimamia mstari mmoja tu. Nataka upite, uendelee, soma sana neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yako katika maarifa yote, ili lizalishe muujiza ndani yako. Tupo kwenye mfungo na ni siku nzuri kabisa, na naenda kuomba kwa ajili yako kwa dakika chache. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, enzi na mamlaka zote ni zako Jehova. Tunakuja mbele zako kwa rehema na neema zako ambazo Bwana umeziachilia ndani yetu. Tunakushukuru kwa nguvu zako ambazo Mungu uliye hai umeziwekeza kwetu. Asante kwa ajili ya mfungo siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tatu ya kufunga, kujinyenyekeza mbele ya uso wako, kuitafuta njia iliyonyoka mbele yako. E Mungu uliye hai, tunaomba neema yako Bwana, tunaomba mkono wako Mungu uliye hai, tunaomba kibali chako Jehova, tunaomba neema yako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, tunaomba Bwana ukayakumbuke mateso, ukayakumbuke maumivu ya watoto wako Bwana, ukakumbuke vilio vyao, ukakumbuke uhitaji wao, kutana na haja za moyo wao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako ikatembee katika maisha ya ndugu anayenisikia, neema yako igubikayo. Ninaomba roho ya ukombozi ikaachiliwe ndani ya maisha ya ndugu anayenisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaomba mfungo wa leo usio wa kawaida kwa jina la Yesu. Mfungo wa leo Bwana, endelea kusema na maisha ya mtu mmoja mmoja kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, hatutakuwa wa kawaida Bwana, hatutakuwa vile tulivyo, hatutakuwa wa kawaida, maana unayajua mateso yetu, Unajua vilio vyetu, unajua udhaifu wetu. Baba, ukatuongeze sana tulipopungua. Mungu, ukatudhihirishie nguvu zako ndani yetu, ukatuongeze sana katika jina la Yesu. Ninaomba neema yako kwa ajili ya uchumi wa watoto wako. Ninaomba nguvu zako Roho Bwana kwa ajili ya uchumi wao. Ninaomba rehema na neema zako kwa ajili ya afya zao. Ninaomba nguvu zako kwa ajili ya afya, Mungu aliye hai. Ninaomba rehema na neema kwa ajili ya familia zao. Ninaomba nguvu yako kwa ajili ya familia zao. Ninaomba rehema na neema kwa ajili ya kazi za mikono yao, biashara zao na ajira zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Rehema na neema zako zikathibitike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ukatuokoe Bwana, ukatuponye na magonjwa, ukatuweke mbali na kaburi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema yako igubikayo na msaada wako kutoka patakatifu ukawe dhahiri kwa ndugu anayenisikia wakati huu, siku yote hii, e Bwana, ukamjibu sawa sawa na haja ya moyo wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0625953030 ama 0686953030. Bwana akaifungue siku ikawe ya baraka kwako katika jina la Yesu. Amen.